Hii story imeenda sana.
Mhm.
Na mimi nilikuwa najua nikifika kwako naweza pata usaidizi.
Mm. So
Nilijua ningekuja kwako.
hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, if it's your first time at LevyneTV, kindly remember to subscribe to YouTube channel. Let's hit 100K subscribers na pia usisahau kulike hii video tufikishe 1K like. So guys, mkiangalia hapa hivi niko hospitalini, so nimekuja kuangalia Shala. So I think you know kwamba what happened on the other day ni kwamba Shala aliweza kupigwa na radi. Daktari aliniambia like ni kama ilimshtua, like sile ilimgonga sana, but ilimshtua na ikampandisha pressure na kitu ikakuja kama like a heart attack, but for now ako hapa hivi na ako poa, so anatoka leo na tumshukuru Mungu kwamba ameweza kumsaidia na anatoka. So niko hapa hivi nataka kusikia kutoka kwake cha anasema. Mwanzo ameniambia kwamba kuna kitu anataka kusema, so ningependa pia kutoka kwake nisikie anasema vipi. So guys, msitoka hapo, kaa hapo hadi mwisho, like hii video na pia usisahau kushare. Niaje bro?
Poa sana bro, niko poa.
Ukoaje? Unaendeleaje sahi?
Mimi niko tu sawa, lakini sijui kenye iliendelea mwanzo.
So
Sijaelewa, sijui vile nimejikuta hapa.
So like what happened, because unajua mimi tulikuwa nawe vizuri, but once like nikaona like nikawa ume like a sound pal, then uko chini, then I didn't know like bro, this thing najua solving about this thing imekuwa an issue kwenu, na wewe unaona inakuwa vipi? Na hapa usi daktari amekwambiaje?
Daktari ameniambia dawa yenye amenipatia itaniweka sawa, lakini amesema niende nitulie nipunguze stress. Sijui ameniambia niko na stress. Yeah. Alafu ameniambia kenye ilifanya nikaanguka sijui ni kama kifafa, lakini ameangalia kwa mwili sina ugonjwa. Yeah.
Unajua for now kusema tu kweli, hata ukiambia daktari tiradi nilifanya nikafika hapo, daktari pia anashindwa kuamini.
Amekataa.
So bro, ukitoka hapa na in which nimekuja hapo kaniambia like unakuwa released leo, itakuwa vipi?
Nataka nikitoka hapo niende nipumzike kidogo, then niangalie kama huyu dem na huyo chali yake wameamua tuishi hivyo. Juu mi napigania riziki yangu, ilikuwa jasho yangu, unaona. Pigania riziki yangu nipate kenye faida yenye itoka kwangu. Juu mi siwezi pigania kitu yenye si yangu, unaona. So kama huyu dem ameamua tuishi hivyo, mi pia nitaangalia vile nitaamua, unaona. Angalia tu vile nitaamua. Mimi mahali sasa niko hapa, at least angalau sahii niko poa, Mungu anasaidia. Subiri tu nipate manguo then nikishatoka hapa, niangalie vile nitaamua kama itakuwa mbaya ama itakuwa nini. Yeah, so hata story ya kufuatiliana na wao sijui nini, sitaki, acha ikuwe vile itakuwa bro.
So sijui kama ni usia upi nakupa, sijui ni usia mbaya ama mzuri, but mimi ningependa bro, vile tulikuwa tumeongea na wewe, wewe rudishia tu that guy vitu zake, sawa? Mrudishie, then tutapigania hizo zingine, sawa? Mimi nitakusaidia kupigania. Alafu there is a thing ambayo ningetaka pia kukuuliza. Phyllis nimeweza kupata na yeye na nikamuuliza about the issue yenye alikuwa like ulikuwa unasema kwamba ulimpatia 400,000. Sawa? So after kukutana na yeye, yeye amekaa akaniambia kwamba yeah, 400K alinipatia, lakini akasema kwamba pia yeye aligharamikia kwako, kuna pesa ambazo amespend kwako, kuna time ulikuwa mgonjwa akakuweka usi, kuna time like rent time ulikuwa unashindwa kulipa, anakuja hapa na come through, like food alikuwa anafika hapo mahali ananunua food. So akasema hizo pesa zote pia yeye akiziweka pamoja zinafika about 400K ama 400K na mbele. Jambo la kweli ama?
Hey, bro, unajua mimi sahii ndio hiyo story nimesikia kwa mdomo wako. Kitu kama huyu dem hajanifanyia, sikudanganyi. Asikudanganye hata kitu kidogo. Naweza kumbuka kenye huyu dem ashanisaidia yenye siwezi sahau.
Kuna the time nilikuwa nimetoka job. Nilikuwa na feel vibaya bro. Na feel tu vibaya ile naona kifo ndio hii. Hapo ndio dem alinisaidia. Akanichukua akanipeleka chemistry. Haikuwa hospitali hata. Akanipeleka akanitibu na pesa yenye alitumia kwa hospitali ilikuwa around 3500. Hiyo ndio naweza kumbuka peke yake.
3500. Lakini amesema alitumia about 50,000.
Hapana.
Aliniambia hivyo, nilikuwa na yeye. Hata nataka kuwekea the video. Kwanza nataka utoke hapa then usikize. Aliniambia alitumia about 50,000 kwako kupeleka hospitali.
Labda ni kitu yenye amepanga na chali yake. Ni kitu yenye amepanga na chali yake, hata vile walikuwa wanaongea, mimi nashangaa tu side the point hadi huyu dem mimi sielewi ati sijui ako na ball. Mimi sielewi. Mimi sahii sijui vile dunia inaenda na sijui mahali maisha inatupeleka sahii.
Kwanza the thing is, siku hizi naona watu wengi like wanakimbilia uchawi sana. Ukiona like kitu inashindikana ni uchawi. Ndio imekuwa like kitu ya siku hizi like. Na unajua kuna place by the way, kusema tu kweli inafikanga like unajua mtu ni kama una lose hope ama inakuwa vipi. Unasema sasa kama imefikia hapo acha nimweke Mungu kando, sijui niweke Mungu kando, sijui ama nifanye nini, sijui nimweke Mungu hata hivyo tu Mungu ataelewa, sijui nini. So wewe unasema vipi about it?
About uchawi, mi hata hapo siwezi ongelea kitu. Siwezi, unajua kuna wengine wanaamini kwenye uchawi na kusema kweli siwezi kataa. Unaweza pata uchawi, mi siamini kiuchawi.
Na kiuganga, unajua kuna uchawi, kuna kiuganga, lakini zote ni kama zinakaribia.
Zote ni kama ziko same. Lakini mi nabelieve kitu moja. Binadamu akikosea, mara ya kwanza inafaa msamaha, mara ya pili akifanya makosa atafanya kimakusudi. Yeah. So mi kenye naweza kuambia bro, kama ni uchawi, uchawi iko anatumia, mi pia najua vile mi nitafanya kivyangu. Sitataka kujua nitatumia uchawi ama nitatumia uganga. Mi kenye naweza kuambia bro, God atanisaidia. Na kama ni uchawi, kwetu pia huwa hatuamini kiuchawi, lakini huwa tunasema kitu moja, kaa itakuwa mbaya, acha ikuwe mbaya.
Okay. Na niko hapo usitingishe simu. So bro, iko hivyo na watu wengi wamesema mengi, wakasema Levyne, tafuta daktari wa Brighton, tafuta sijui Obinna. Unajua Obinna yeye alisema hizo story hataki na akatoka. Once alipata vitu zake, yeye aliondoka na akasema story kama hizi hazitaka. Mwanzo anasema zilimuumiza na hivyo, so akatoka. So wewe unaonelea vipi? Side yako unaona vipi?
Side yangu,
Juu unajua mimi niko hapa, mimi ni follow up na follow up.
Side yangu, mi kenye naweza kuambia, nitajivunia kimimi vile nitaweza, nitapigania maisha yangu na nitapigania nguvu yangu yenye jasho la kitu ya maana imetoka, nitapigania hadi nipate. Hata kama watu wanasema sijui nini nini utafute daktari wa nani, no, no, no. Mi nitaangalia tu kivyangu vile nitajisaidia, sitaki msaada ya mtu. Sasa ya uganga, acha tu Mungu atanisaidia. Kama ni mbaya acha ikuwe mbaya. Yeah.
So watu wengi wamekuja wakasema kwamba Shala, achana na hiyo pesa, pesa ni kidogo, ni vitu za dunia. Nasema vipi?
Okay, pesa ni kidogo, ni vitu za dunia ndio sikatai. Hapo watu wanaongea right ndio. Na inalingana binadamu akiongea, anaongea akimaanisha nini. Pesa ni kidogo, hiyo 400 ni kidogo ndio, lakini usisahau bro, hiyo ni shamba ya ukoo. Nilivunja heshima, nikavunja nini, talaka ya kukuja kuuza shamba, nisomeshe bibi yangu, unaona. Inafika the point bibi anakuja ananisaliti. Yeah. So mtu akikuja kusema sijui pesa ni za dunia, mi ndio saizi sina, naitafuta juu ile hasira yenye nimespend kwa bibi yangu.
Yeah.
So Phyllis anajua anakutazama huko na Jonte, una lipi unaweza waambia before utoke hospitali?
Okay, mi naweza ambia
Phyllis.
Phyllis na huyo Jonte, kenye naweza waambia kama wameamua kunifanyia hivyo,
Wewe unasema ni wao walifanya.
mi vile huyo dem alikuwa anaongea, hata vile nimejikuta kwa hospitali sijui, daktari ameniambia sijui tu niko na stress, imeshika kwenye chini ya kitovu kwa tumbo, lakini mi najua kenye ilifanyika sielewi, lakini God ndiye anajua. Na nyinyi pia mnaweza decide nini ilifanyika, juu nyinyi mlikuwa mashahidi bro. Mi kenye naweza ambia hao wapenzi wenye wananiwatch, kama wameamua hivyo ndio tuishi kwa hii dunia, acha mimi pia niangalie vile nitafanya. Yeah.
Sema mama mpelekane, mpelekane, mpelekane.
Kama umeamua hivyo tupelekane basi, acha tupelekane basi.
So bro, Michi anasema toka hapa tutasolve. Na the other thing, wewe rudishia that guy. Maybe anaweza kuwa innocent. No? Mrudishie hizo nini zake, passport yake. Sawa? Then tutajua tu next. Sawa? Mwanzo kama umefanya hivyo na ukafanya jambo zuri na mtu eh?
Kuregesha si noma na kuregesha si mbaya, lakini nitaregesha, nitajua nini ilifanya nikakuja kwa hospitali kwanza ndio niregeshe. Yeah, lazima nijue mbona nilifikaje kwa hospitali, ndio apate huyo jamaa apate mzigo yake, aniache kama na bibi yake pia. Ataniambia nilifika kwa hospitali aje.
Haya, okay, so guys, wacha nimalizie hapa. I think tumeongea na Shala ya kutosha. So remember to subscribe, like this video, nitafollow up hadi mwisho ndio tujue itakuwa vipi. So guys, remember to subscribe, like this video and also remember to share.